Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kwa watendaji wetu wa kata na vijiji, kwanza kusimamia uchangiaji wa gharama za maji kwa miradi yote katika vijiji ili kuwa miradi endelevu. Swala la uchangiaji wa maji nimesema haliepukiki. Ndugu zangu washiriki, tusipowafanya wananchi wetu wakajua, tutabanaki na wajibu wa kuelimisha sasa waelewe umuhimu wa maji na namna gani gharama maji yanatumia gharama kubwa sana kuwaletea katika maeneo yao, hawataona umuhimu wa kuchangia. Kwa swala la utendaji wa kata na vijiji, hakikisheni mnasimamia hili. Fedha zinazokusanywa zitolewe mapato na matumizi. Makusanyo yamejulikana, mapato na matumizi yajulikana, na watu wajue na huduma hiyo, kwa sababu tumeunganisha vikundi, jumuiya, pasiwepo na upendeleo.
Fedha zinazochangiwa na wananchi kwenye jumuiya, kazi yake kubwa ni uendelevu wa miradi, uendeshaji wa miradi. Kwa maana cha kwanza, miradi yetu yote ina mifumo ya kutibu maji, kwa maana watanunua madawa kusafisha maji, watanunua dawa ya kutibu maji, lakini pia wale timu tendaji inahitaji kuwezeshwa kwa maana ya posho zao, ili maana yake waweze kufanya kazi vizuri.
Changamoto kubwa tunayoipata, wanakijiji wengi hawana elimu ya kutosha. Kwa hiyo hata kwenye swala zima la michango kidogo inakuwa inasuasua, lakini tunashukuru baadhi ya vijiji tayari wameshaanza kufanya nini, kupata uelewa. Kwa hiyo tunaenda nao hivyo hivyo.
Wengine walikuwa wanapitia kwenye migongo ya watu, hawalipi kabisa kwa mwezi. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa sababu nguvu tulioipata sasa hivi ni mtu anatumia fedha yake mwenyewe, anatumia kile anacholipia keshi kwa keshi. Yaani anaenda anachota maji, analipia pale, akishalipia basi anachukua ndoo yake anaenda. Hiyo ndio sasa hivi mafanikio ambayo yapo sasa hizi.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.